Wangapi leo hawasalimiani kwa sababu ya nini? Waliwahi kugombana katika masala, huyu hakumkubalia lake huyu na yule hakumkubalia la huyu, basi hawataki hata kusalimiana leo. Ndivyo walivyokuwa salaf wema, ndivyo walivyokuwa kiishi hivi. Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu safari moja alipokhtalifiana na mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la as-Safdi, wamekhtalifiana katika masala, kila mmoja akaenda njia yake. Anaeleza Yunus mwenyewe asema Shafi'i alikuwa ni mtu wa maajabu sana. Siku moja tumekhtalifiana, kisha kila mmoja akaenda njia yake. Asema baadaye tukaja tukaonana. Asema fa akhadha biyadi, asema akanishika mkono. Imam Shafi kama mwalimu anamshika mkono nani? Mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la. Asema fa akhadha biyadi waqala, asema akashika mkono wangu kisha akasema ya Aba Yunus, ewe Abu Yunus. Alikuwa akiitwa Abu Yunus. Afwan, ya Aba Musa, jina lake ndio Yunus ibn Abdul A'la. Amwambia ya Aba Musa, ewe Abu Musa, ala yastaqimu, hainyoki an natahaba wa in ikhtalafna, tuwe vipenzi na tupendane hata kama tutakuwa ni wenye kukhtalifiana. Angalia maneno yalivyokuwa makubwa ya Imam Shafi. Wametofautiana na kila mmoja shika njia yake, lakini baadaye anamshika mkono anamwambia, kwani hatuwezi kuwa kitu kimoja? Hatuwezi kuwa ndugu? Ala yastaqimu an nakuna ikhwana, hatuwezi kuwa ndugu tukawa ni wenye kupendana hata kama tumekhtalifiana katika masala yale. Masala tulokhtalifiana kila mmoja afuate rai yake, lakini tushikane, tuwe kitu kimoja, tupendane. Angalia haya baada ya nini? Baada ya jidal. Kama hili limetokea vile vile kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunna. Safari moja amekhtalifiana na rafiki yake Ali al-Madini, na wote ni qamat, wote ni maulama wakubwa katika sunna, lakini baada ya kukhtalifiana Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anatoka anamshindikiza ndugu yake Ali al-Madini na anamshikia na mnyama wake. Watu wanashangaa, nyinyi ndio mlikuwa mnatofautiana sasa hivi? Nyinyi ndio mlikuwa mnakhtalifiana hapa na mnajibizana? Naam, tulikuwa tujibizana katika masala, lakini ina maana tuondoe undugu? Ina maana tusipendane? La. Kwa hivyo angalia jidal, ama wao walikuwa hawafanyi mujadala. Hii ndio tofauti kati yao na sisi. Wao walikuwa wakifanya munadhara, iliyokuwa ikipita kati yao ni hiwar, sio jidal wala sio mira. Nini tofauti kati ya hiwar na jidal na mira? Hiwar ni watu wanazungumza kwa njia nzuri na kila mmoja atafuta haki, kila mmoja aitafuta haki, sawa iko kwake yeye ama iko kwa mwenzake, na kwa maneno ambayo kwamba ni adabu. Jidal ni mtu wewe ushapitisha haki iko kwako wewe tu, hutaki kusikia, na maneno ya ukali na kumkaripia mwenzako. Hii ndio jidal. Na ndio naona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia kumnasibishia mtumi wake jidal katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Qad sami'a Allah, Mwenyezi Mungu hakika amesikia qawla allati, maneno ya yule ambaye kwamba tujadiluka fi zawjiha. Sayyida Khawla alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza habari za mume wake, Mwenyezi Mungu alipomzungumzia Khawla alisema nini? Tujadiluka, alitumia neno la jidal, eh? Lakini angalia ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahu yasma'u tahawurakuma, hakusema jidalakuma, hakutumia neno jidal. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu amesikia hiwari ile ambayo kwamba imepita kati yenu. Mtume anachokifanya ni hiwar, sio jidal. Mtume hafanyi miraa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ndio kigizo chetu. Kwa hivyo unapokuja kuzungumza na ndugu yako fanya hiwar, lakini usifanye nini? Usifanye jidal. Zungumza naye kwa uzuri. Kuna vitu vinaitwa adab alhiwar na adab almunadhara, adabu za kuzungumza na mtu. Kitu cha kwanza kabisa uwe ni mwenye kuitafuta haki, sawa haki ile iwe iko kwako ama iko kwa mwenzako. Na ndio naona al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu alifikia daraja kama tulivyotaja tulipokuwa tunamzungumzia, akawa anasema ma nadhartu ahada illa wa ahbabtu an yakuna al-haqqa fi janibihi. Asema sijafanya munadhara na hiwari na mtu isipokuwa hupendelea haki iwe upande wake. Napendelea Mwenyezi Mungu aijalie haki iko upande wa nani? Upande wake. Nani aweza kufikia daraja hiyo katika sisi? Leo uwe utafanya hiwari na ndugu yako utake haki itoke upande wake. Ikiwa ushachukua moja kwa moja kauli sahihun la yahtamilu al-khata, mimi kauli yangu ndo sahihi ndo haki, la yahtamilu al-khata, haiwezi kuwa makosa hata siku moja. Wa qawlu ghairi khata'un au batilun la yahtamilu sawab, na kauli ya mwenzangu siku zote ni makosa, haiwezi kuwa katika usawa hata siku moja. Hii ndio mantiki yetu, ndio lisanu halina, ndivyo tulivyo sisi. Yangu yangu haiwezi kuwa makosa, ndo sawa, na ya mwenzangu makosa, haiwezi kuwa sawa hata siku moja. Sivyo walivyokuwa aima. Imam Shafi asema sijafanya hiwari na mtu isipokuwa hupendelea haki iwe upande wake. Al-Imam Ibn Hazm, moja katika maimamu wakubwa radhiallahu anhu wa ardah. Imam Ibn Hazm alikuwa ni mwanachuoni ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa akili sana. Ilikuwa ngumu unaposhindana naye umshinde kihoja.
Ngumu sana. Al-Imam Ibn Hazm safari moja amejadiliana na mtu ama amefanya hiwari na mtu, kisha akawa yeye ni mwenye kushinda kihuja. Asema niliporudi nyumbani, eleza mwenyewe kisa, asema niliporudi nyumbani nikawa sina raha ndani ya nafsi yangu, kama nina wasiwasi fulani. Asema nikaingia katika vitabu kwenda kupekua yale masala, usawa kweli uko wapi? Asema nikapata usawa alikuwa na yule mwenzangu, si mimi. Pamoja na kuwa katika hiwari nini ameshinda kihuja, lakini asema nikapata usawa ni wa nani? Kwa yule mwenzangu. Asema kwa bahati nzuri kuna mtu tuko naye pale pale katika majlis na alikuwa na sisi katika ile hiwari. Asema nikamuita, nikamuonesha kitabu na nikamwekea na alama. Asema nikamwambia, waona masala haya, ndugu yangu ile yuko katika usawa na nataka yamfikie. Anamuonesha kwa sababu hakuwa na nafasi ya kwenda kwake siku hiyo. Asema ningekuwa na nafasi ningemwendea leo leo, lakini anajua roho yake yaweza kutoka siku hiyo hiyo, pengine asiione kesho. Kwa hivyo ikiwa nitakuwa ni mwenye kufariki, umpelekee yule bwana kitabu ajue kuwa yeye ndiye alikuwa katika haki katika masala kama haya. Hakuwa mzito katika kurudi katika haki. Leo sisi wangapi tubanishiwa haki na tunakuwa wazito kurudi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ameita ni kibr, aliposema al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Kibri ni kuikata haki, kibri ni kudharau watu. Leo mara ngapi mtu unaonyeshwa haki na unaiona wazi kabisa na hutaki kuiacha? Kwa nini? Kwa sababu nitaonekanaje? Watu watanitizama vipi? Siku zote mimi niko katika njia hii, leo nionekane nimebadilisha. Shekhe, fata haki, wajali watu badili ya kujali Mola wa watu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika adab alhiwar, takana mtu kwanza uwe ni mwenye kuitafuta haki, sawa haki ile iwe itatoka kwako ama itatoka kwa mwenzako. Vile vile katika adab alhiwar, lin fil mukhataba, takana maneno mazuri, maneno malaini, sio maneno makali umtumilie mwenzako.